Kwa jina naitwa Jericho Enoch Mponzi, ni wakili wa kujitegemea. Niko Ngara. Ndio. Tuangalie unyanyasaji wa kijinsia maeneo ya kazi na sheria inavyosema. Na kulielewa hili jambo vizuri, sheria inatambua, sheria za nchi zinatambua juu ya unyanyasaji wa kijinsia kwamba upo, na kwa kutambua huko sheria mbalimbali zimetungwa kwa sababu hiyo ya kupambana na hicho kitu. Tukianza kabisa sheria mama katiba inatambua kwamba moja ya chanzo kikubwa cha unyanyasaji wa kijinsia ni ubaguzi, ni matabaka, ni ubaguzi wa kijinsia. Kwa hiyo katiba ile imetengeneza ibara ambazo zinaonyesha usawa, usawa kati ya jinsia hizi mbili, kusiwepo na matabaka, kusiwepo na ubaguzi. Maana kuwepo na hivyo vitu, unyanyasaji unapata njia rahisi ya kuingia. Kwa hiyo tukiangalia sasa zimekuwa kwenye ibara ya 12 mpaka 29 30 kwenye haki za binadamu pale. Ndio tunazungumzia sana mambo ya usawa. Usawa kwenye kutafuta kipato, usawa mbele ya sheria, usawa wa kuishi, wote tuko sawa. Lakini sasa kwa maana hiyo tena sasa tukirudi kwamba maeneo ya kazi sasa, serikali ikaona ni vizuri sasa kutengeneza sheria sasa ya kuregulate au ya kuongoza hayo mambo na kujaribu kuyapambana na hayo mambo maeneo ya kazi. Cha kwanza kabisa sheria ya ajira na mahusiano kazini, hiyo sheria mama ya maeneo ya kazi, kwa namna moja au nyingine na yenyewe inaondoa ubaguzi na inaleta usawa kwa lengo hilo hilo la kukimbia unyanyasaji wa kijinsia. Lakini serikali pia imeenda mbele zaidi, imetengeneza mwongozo wa namna ya kusimamia tunasema nini, anuari za jamii, mwongozo wa mwezi wa 4 mwaka 2010. Kupitia mwongozo ule sasa waajiri wamepewa mwongozo wa kusikiliza malalamiko haya yanayotokea ya unyanyasaji wa kijinsia maeneo ya kazi. Mwajiri ana wajibu wa kusikiliza, kupokea kwanza, ayapokee malalamiko, lakini ayasikilize kwa haraka. Tena sheria imeenda, mwongozo umeenda mbali zaidi, unasema yasikilizwe kwa haraka iwezekanavyo na yatendewe kazi. Lakini pia hata na yule anayelalamika mwongozo ule unamlinda. Maana watu wengine wanaogopa kutoa malalamiko yao, wanaogopa bwana nikisema itakuwa nini. Kwa hiyo waajiri wanabanwa sasa kutoa ulinzi kwa huyu anayeleta malalamiko. Lakini hiyo bado haitoshi. Sheria na serikali ikaenda mbele zaidi sasa kutengeneza hata haki sasa. Hii miongozo inaweza kawepo na watu wasifanyie kazi. Kuna kanuni ilitolewa tangazo la serikali namba 47 2007 42 2007, kanuni ya utendaji bora maeneo ya kazi. Kupitia ile kanuni sasa inatoa nasema nafuu kwamba bwana, kwa huyu mtu sheria zipo, miongozo ipo na ameitumia, lakini bado hapati haki, hapati usawa, unyanyasaji ule unazidi kuongezeka maeneo ya kazi. Sasa kanuni hizo zinampa nafuu, bwana, sasa hapa sasa wewe itakuwa imetosha, usiendelee kukaa sehemu hiyo ya kazi. Sasa ajira inaishia hapo, na kama una stahiki nyingine sasa unaweza ukaziomba kupitia kanuni hizo. Kwa kiufupi naweza nika summarize hivyo kwamba haya mambo yapo, unyanyasaji wa kijinsia upo maeneo ya kazi, na serikali inautambua na imetengeneza mifumo mbalimbali kama hiyo ya kisheria ya kupambana na unyanyasaji wa kijinsia.